Mpenzi mtazamaji wa Soma Vitabu TV, tunakukaribisha leo tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu vinavyokuja kutoka hapa Soma Vitabu TV. Ni kukumbushe kusubscribe, gonga alama ya kengele ili uendelee kujipatia mafundisho mbalimbali yanayokuja kutoka hapa Soma Vitabu TV. Leo tumekuandalia mada nzuri inayozungumzia mahusiano katika kipengele cha mawasiliano. Tutaenda kujua tofauti za kuzungumza na kusikiliza kwa mwanaume na kwa mwanamke. Tofauti zao zikoje? Kila mtu ana staili yake ya kuzungumza na kusikiliza. Kwa hiyo tofauti hizo zinamfanya mwanamke na mwanaume waweze kutoshana au kutoshelezana na hatimaye kukamilika kama wanandoa. Sasa ziko tofauti na nimejaribu kusoma vitabu mbalimbali, takriban vitabu kama vinne hivi au vitano vikichambua mambo haya ya mawasiliano. Vitabu hivyo ukivihitaji basi utanitafuta kwa namba ya 0745559835 na utajipatia popote pale ulipo. Sasa nikuelekeze katika tofauti hizi. Tofauti ya kwanza ni lazima ujue mwanamke anatumia upande wa kulia wa ubongo ambao huu upande unahusiana sana na masuala ya emotions au feelings. Masuala yote ya hisia yako katika upande huu wa kulia wa ubongo. Hii inaitwa ni right hemisphere of the brain. Kwa masuala yote yanayohusiana na lugha, masuala yote yanayohusiana na mahusiano ya watu na watu, yote yanapatikana katika upande huu wa kulia wa ubongo. Na huu upande unajulikana kama the human side of life. Kwa masuala yote yanayohusiana na ubinadamu yako katika upande huu wa kulia wa ubongo. Sasa mwanaume yeye anatumia upande wa kushoto, wakati mwanamke anatumia kulia, mwanaume anatumia upande wa kushoto wa ubongo. Na huu upande wa kushoto wa ubongo unahusiana na masuala ya logic, unahusiana na masuala ya reasoning, unahusiana na masuala ya analysis, unahusiana na masuala ya competition, masuala ya judgment, yote yako katika upande wa kushoto wa ubongo. Kwa hiyo mwanamke kulia, mwanaume kushoto. Tofauti nyingine ni katika kuzungumza. Katika kuzungumza, mwanamke yeye anazungumza katika namna ya drama. Hii wanaita kuzungumza kwa madaha. Lakini mwanaume yeye mara nyingi anazungumza maelezo ya moja kwa moja yaliyonyooka, hapindipindi. Kwa hiyo ikiwa kuna tofauti hiyo kwa wanandoa, basi sio ya kushangaa, ina msaada katika kufanya mawasiliano yaweze kutoshelezana. Tofauti nyingine ya kuzungumza, mwanamke anaongea haraka haraka zaidi ya mwanaume, lakini wakati huo mwanaume yeye anazungumza taratibu sana zaidi ya mwanamke. Kwa hiyo wanaume wana maneno machache ukilinganisha na wanaume. Tofauti nyingine katika kuzungumza, wanawake hudumu katika mada ya mazungumzo, kitu ambacho wanaume wengi hawawezi. Wanaume wao ni rahisi kuhama katika mada ya mazungumzo kutoka mada moja kwenda nyingine. Kwa mfano, wanawake wakiwa katika kiringe, wakiwa wanazungumzia juu ya mada, wataizungumza kwa undani sana na kwa mapana sana. Lakini wanaume ni rahisi kuanza kuzungumzia siasa, baada ya siasa kidogo wanahama, wanaingia kwenye mpira, baada ya mpira wanaanza kuchambua magazeti, baada ya magazeti wanaanza kuzungumzia mambo ya kina Trump. Kwa hiyo wana vitu vingi kwa muda mfupi wanaume katika swala la kuzungumza. Haya, tofauti nyingine, mwanamke ni rahisi kuweka mambo wazi kwa mwanaume, tofauti na ilivyo kwa mwanaume. Mwanaume akiwa na mambo anabaki nayo ndani ya moyo wake, lakini mwanamke ni rahisi kusema wazi, kumwambia mtu yeyote. Ni rahisi mwanamke kushirikisha shida zake kwa watu, lakini ni tofauti sana na kwa mwanaume.
Mwanaume akiwa na shida ni sio rahisi sana kumshirikisha mtu, anafanya uchunguzi, anafanya uchunguzi, akizidiwa kabisa, basi anaweza akamwambia mtu fulani juu ya changamoto yake. Hizo zilikuwa ni tofauti katika kuzungumza. Tofauti nyingine, wanawake wengi mazungumzo yao yanahusiana na watu, lakini wanaume wengi mazungumzo yao yanahusiana na vitu. Kwa namna gani? Yaani zaidi ya asilimia 75 ya mazungumzo ya wanawake, wao wakikaa wanazungumza juu ya watu, huyu mtu alikuwaje. Kwa hiyo ndio maana wao ni watu wa hisia, lakini wanaume wao wanazungumza hasa kuhusiana na vitu, siasa, magazeti, mpira. Kwa hiyo sio rahisi kukuta wanaume wanamjadili mtu, ila hiyo utaikuta hasa kwa wanawake. Tuende katika tofauti ya kusikiliza. Kwa upande wa wanawake, wanawake wao wanasikiliza kwa kuweka vidokezo au vikolezo katika mawasiliano. Mfano, unaweza kusikia anasema ndio, yes, of course, inawezekana eh? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mwanamke anavifanya ili kukoreza mawasiliano, lakini kwa mwanaume yeye ni nadra. Kitu kama amekielewa atakwambia ya hicho nimekielewa, tuendelee na kingine. Haya, kitu kingine, wanawake wao ni wazuri kukaza macho usoni wakati wa majadiliano au wakati wa mazungumzo, lakini wanaume wao wanasema wana kitu kinaitwa sporadic eye contact, yaani macho yao hayatulii kwa wakati mmoja katika mawasiliano. Lakini kitu kingine, wanawake husubiri mpaka mwisho ili kuuliza swali wakati wa mazungumzo au wakati wa kusikiliza, kitu ambacho ni nadra sana kwa wanaume wengi. Akiona kuna kitu hakiko sawa, hapo hapo atakatiza mawasiliano na atahitaji kutoa mapendekezo fulani ambayo anaona yanafaa. Lakini kwa mwanamke yeye, ile attention yalionayo katika mawasiliano, hiyo ni sign ya interest, yani amevutiwa. Lakini kwa mwanaume ile attention yalionayo hiyo ni sign ya agreement au makubaliano. Kwa hiyo utaona wakati kwa mwanamke ni interest, kwa mwanaume ni agreement, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo basi hizo ni tofauti ambazo tunakutana nazo katika maisha ya ndoa na zinatufanya kwa pamoja tuweze kuishi kwa umoja na kwa ushirikiano. Haiwezekani tu kuwa na logic muda wote au reasoning muda wote. Muda mwingine kuna nafasi ya hisia kufanya kazi yake. Mpenzi mtazamaji, karibu uendelee kufuatilia chaneli hii na utabarikiwa na masomo mengi yanayokuja hapa. Mungu akubariki.